Mtazamaji, kutokana na kukithiri kwa ukataji miti hapa nchini, mashirika kadhaa yameanza miradi ya kuhamasisha na kuwahusisha wanafunzi wa shule kupanda miti ili angalau kupunguza athari za uharibifu wa mazingira. Nick Wambua alizuru eneo bunge la Mwingi Kaskazini ambalo ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi kwa uharibifu wa mazingira.
Katika kijiji cha Kalatini, Mwingi, kaunti ya Kitui, tunampata mzee Josephat Kimweli mwenye umri wa miaka 80 akijikakamua kupalilia shamba lake. Ila wasiwasi wake kwa sasa ni kuwa mimea yake huenda haitakuwa kiwango cha kuweza kuzaa. Anasema kuwa imekuwa desturi kila msimu wenyeji wanapopanda.
Na malenge.
Kumbukumbu zinamrejesha miaka aliyoishi. Ameshuhudia mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Mimea waliopanda wakiwa wadogo, anasema kuwa sasa haipo kutokana na ukosefu wa mvua. Ghala lake hili limesalia tupu kwa miaka ya kutajika sasa. Mimea kama vile wimbi waliokuwa wakipanda imezikwa katika kaburi la sahau.
Na tuvanda kindu kikwitwa ilenge, ukii, tiwe iku, ndenge, ukwasi.
Anahusisha hali hii na shughuli ya kukata miti ovyo katika eneo hili, haswa shughuli ya biashara ya makaa.
Yo kutema miti kumina kila kyamina na andu ala matemaa makaa.
Ni kutokana na hali hii ambapo mashirika kadhaa ikiwemo shirika la Bamburi Cement kwa ushirikiano na KenGen imeanza mradi wa Schools Green Initiative Challenge, mradi ambao unahusisha wanafunzi wa shule kupanda miti katika kaunti kadhaa hapa nchini ili kukabiliana na mabadiliko katika hali ya anga.
Children are our foundation, if you can pardon me, because if you don't start teaching and learning these habits early, when you become adults, it becomes very difficult. So if we are able to inculcate in children in schools about the importance of conservation, the importance of the environment.
Plant trees in your farm, plant trees in your schools, plant trees everywhere. And if you've got even enough land, segregate plant, put a part of it for a forestry project.
Wanafunzi katika zaidi ya shule 119 wanapata nafasi ya kukuza misitu midogo katika shule zao, huku kongamano la mabadiliko ya hali ya anga likiendelea jijini Paris. Ni dhahiri kuwa taifa la Kenya ni mojawapo ya mataifa yaliyoathirika zaidi.
Forest cover ideally in a country should be 10%, if not more. Kenya, we are operating at around 5 to 7%. And for us to reach that 10% needs all of us pulling together, as the national government, county government, the communities, private sector.
Huu ni mto wa Egoini katika kijiji cha Kalatini, kaunti ya Kitui. Basi tunaarifiwa kwamba mvua imenyesha hapa masaa machache yaliyopita, lakini licha mvua hiyo kunyesha, mto huu umesalia kuwa mkavu kaukau. Tatizo kuu hapa ni ukame. Iwapo hatua kali hazitachukuliwa, huenda sura kama hizi hazitaondoka.
Unga unya.
Tumaini lake Josephat Kimweli kwa sasa ni kuwa siku moja atarudi katika siku zake za ujana ambapo angeweza kupanda mimea wote na kuona mazao yake. Nicholas Wambua, KTN News.